أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإيمان والإسلام، والصلاة والسلام على النبي الهادي المبعوث رحمة للأنام وعلى أصحابه. أما بعد. Mheshimiwa Katibu wa Baraza Wilaya ya Nyamagana Sheikh Miqdad bin Hussein, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa ofisi ya wataalamu, ofisi ya Sheikh wa mkoa Sheikh Hamza, Mheshimiwa mwenyekiti wa idara ya mahusiano na mawasiliano BAKWATA mkoa, Mheshimiwa katibu wa maimamu mkoa Al-Ustadh Hanafi, waheshimiwa mama zetu wawili vipenzi vyetu Bi Salma Mahmud na Bi Sada Amiri, Mheshimiwa Imamu Sheikh Suleiman Kumchaya na kamati yako, waumini wa Masjidi Aqsa, wageni wetu ambao tumewaalika kwa tukio hili muhimu, na nyote mliohudhuria, waandishi wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku adhimu, leo ni siku ya furaha, leo ni siku tunakwenda kuandika ukurasa mwingine ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Miongoni mwa siku ambazo kwa nafsi yangu nimefurahika sana ni leo. Leo na tukichukua kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Jitambue. Kujitambua ni hatua ya mabadiliko. Hata ukiwa umekaa nyumbani kwako, wakati mwingine jiulize, mimi nani? Ndani ya nyumba, we na mumeo, we na mkeo. Kuna nyumba zingine mpaka leo mke hajajua kama yeye ni mke, mume hajui kama yeye ni mume. Kwa hiyo kujitambua ni hatua. Mabadiliko yoyote yanaanza na kujitambua. Hatuwezi kuyapata mabadiliko kabla hatujajitambua. Na tukiingia kwenye mtindo wa kutokukubali kubadilika na kutokukubali kuacha mazoea tuliyokuwa nayo, tutaendelea kuwa Waislamu walalamishi wenye kulalamika maisha yetu yote. Kwa nini nimesema mama zetu wapendwa Bi Salama na Bi Sada? Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awainue, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awape yale wanayotaka katika nafsi zao. Hawa mama zetu wamejitoa mpaka kufika kwa shekhe, kwa ustadhi, wakamshauri, wakatoa vya kwao kwa zaidi ya mwaka mmoja, hakuna anayejua. Wanachangia maendeleo pale msikitini, wanaungana na Waislamu wa Masjid Aqsa kimya kimya, mifuko mitatu ya simenti, mifuko mitano, mifuko miwili, Mchanga, kimya kimya. Baadaye wanakuja na wazo, hivi tukifanya harambee itawezekana? Baadaye mama hao wanasema tutafanya na sisi wenyewe tutasimamia. Na nitumie nafasi hii kumshukuru mwenyekiti wangu wa kamati ya wataalamu, katibu na wajumbe wako kwa namna mlivyopokea maelekezo na kusimama nao, na msirudi nyuma, msife moyo. Naomba nimshukuru sana katibu wangu wa wilaya, kwa sababu kama hatukuangalia watu wa aina ya Salama na Sada, tukiharibu hii fikra yao, tukiharibu mtazamo wao, tukiharibu ndoto zao, tukiharibu kile wanachotufikiria, tutakuwa tumewaharibu wao na tumewaharibu watu wa mfano wao. Kwa nini nasema hivi? Hao ni wafanyakazi wa serikali au wako kwenye mashirika, yaani watu wanafanya kazi zao. Kwa hiyo ni Waislamu waliojitambua. Tunao Waislamu wengi wamejitambua, lakini bado wanaogopa kutukurubia sisi watu wa dini. Saa ukienda kule utapoteza muda wako, utasemwa. Wengine huwa wanaenda mbali, utakuja kurogwa. Wanaogopa. Hao wamejitoa muhanga. Sipendi leo kusema sana, kwa sababu tuna mambo mengi, lakini ilikuwa siku yangu ya kusema sana. Na hata kuna mambo wakati mwingine walikuwa hawayajui huko, kwa muda huu wa miezi miwili mitatu wamepambana na sisi, sasa wamejua. Na katika hili ndio mtajua Sheikh Kabeke ana kazi. Nilianzisha ofisi ya mahusiano na mawasiliano, nikawapa kazi, nikawaambia tembeeni ofisi zote za serikali, taasisi, mashirika, tafuteni Waislamu wanaofanya kazi huko, muwajue kwa majina na namba. Wakazunguka. Maafisa wangu wa mahusiano simameni. Wako wachache, watu wazima, watu wenye heshima zao, sio kama walikuwa wauni wauni, wakaingia mle. Asanteni. Wakapata zaidi ya watu 300 Waislamu, polisi, magereza, sijui wapi wapi, ofisi ya mkuu wa mkoa, nani, wote wakakubali, watu wakaandika. Siku kuna hoja kwamba BAKWATA haiwakaribishi Waislamu wenye kujitambua walio makazini, tunajifungia ndani. Mimi nikaunda na kamati wafate, wakakubali tutakuja. Siku walipokuja watu 300 walikuja wangapi jamani? 36. Hao walikuwa wanalalamika hao kwamba sisi hatujulishi bwana, hatufahamishwi bwana, unajua BAKWATA hawatuelezi bwana. Nilichokifanya mimi nilikaza buti. Kila tukio tunawapa taarifa, ukiwaalika wanakuja watatu. Mimi nikasema nitaenda nao hao watatu. Tumekwenda leo, tunamshukuru Allah, kituo cha Ilemela kimemalizika. Mswaleni Mtume. Na hapa nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ambarikie yule mama, akaja alipoona maendeleo yetu akatupiga milioni 100. Na sisi tukasema tunafumba macho, itakwenda pale pale. Ukitazama hao watu walioko maserikalini ambao ni Waislamu, na hao ndio watu wa yes no, wana makosoa, wanaelekeza. Mkija kwenye vitendo hawaji, lakini ndio wakosoaji wakubwa. Sheikh, mimi ni darasa na sijachoka, bado nawafuata. Sasa ninachotaka kusema hapa, nataka kuonyesha huyu Bi Salama na Bi Sada, tuwalinde kwa magego, tuwalinde kwa magego, wasije wakakata tamaa, wasije wakatuona wababaishaji, wasije wakatuona sisi ni watu wajanja wajanja. Na ninamuhusia Suleiman, wewe ndio kiongozi pale. Kwanza usipate maneno, usisikie sikie maneno, oh, si umekula hela si nini, afu wala usitoe hutuba. Umeona hotuba yako ya jana Ijumaa, mimi naona kila kitu Sheikh, niko kimya, lakini YouTube naingia, Facebook naingia, Instagram hadi TikTok. Asimi Sheikh wa mjini Sheikh, afu mjanja. Usitoe hotuba unawapa sifa.
Wewe unalaumu shekhe kula shilingi 10,000, alafu huyu ndo anashinda na kuswalisha alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha. Huyu mkifiwa ndo anasimama kusalia maiti yenu. Huyu ndo anaongoza tahalili, twendeni tukazike, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Huyu ndo anasimama pale kusoma talqini, ya amatallah, ya Abdallah turi lahada alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah. Huyu ndo mkiwa na harusi mnamwita, alafu mnamnanga kwenye kahawa amekala shilingi 10,000, hata laki. Nyinyi hamjasoma kwenye Qur'ani kwamba katika mafungu manane ya wanaokusanya sadaka, wanaokusanya zaka, kuna fungu la walamilina alaiha? Sisi tunamwambia yeye kiongozi wetu, usile ovyo, kula kwa utaratibu, kamati ijue na kamati iweke kabisa kwamba hichi cha imamu, wala hakuna ubaya. Tunachogopa sisi kwa maimamu zetu na baadhi ya viongozi wetu kula kwa siri. Ukila kwa siri utakula vibaya. Alafu watu hawakutoa kwa ajili wewe ule tu, wanataka wewe utumikie dini, lakini na kazi ionekane. Sasa tujiulize, pale Aqsa kazi inaonekana haionekani? Nauliza, kazi ya Aqsa inaonekana haionekani? Na leo ni muonekano mwingine. Leo hii ni muonekano mwingine. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi mama zetu hawa wawili, na niwaombe tusomeni wal asri, liilafi na qul a'udhu birabbil falaq. Tuwaombee Mungu, tuwaombee wao na kila aliyewaunga mkono, na msivunjike moyo. Nimefurahi nimemuona Mashaka huyo Kaguna. Usingekuja mimi na wewe ningekufuata uliko. Ndio, kwa sababu watu wa aina yako ni wachache. Mko makazini lakini mnajitoa kwa ajili ya Mungu. Mko hapo, siwajui tu majina, lakini najua mko ambao nyie mko kwenye kazi lakini bado mnatambua mna dini. Kuna watu wanaogopa hata kujitambulisha kama ni Waislamu. Sasa mimi sikutaka kutoa hotuba, nataka niseme tu sana leo, lakini kwa sasa sitaki kusema mengi. Tusomeni kwanza, tuwaombee kina mama na wale waliowasaidia, wale waliowachangia na waliochanga mchango huu na watakaoendelea kuchanga, maana leo tunazindua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhati wa nafasi biadadi kulli ma'lum. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu mjalie kheri Bi Salama Mahmudu na Bi Saada Amiri. Ya Rabbi, wahifadhi hawa watu, wao na familia zao, wao na shughuli zao, wao na kazi zao. Ya Allah, wahifadhi wao na kila aliyewaunga mkono, wahifadhi wao na kila aliyechangia, wahifadhi wao na kila aliyesaidia. Ya Rabbi, tunawaombea na wale wote waliochanga na watakaoendelea kuchanga michango yao katika kukamilisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awabarikie na wahifadhi. Na sote tuliohudhuria hapa, Mungu tulipe kheri na ututengenezee mambo yetu na utupe badala ya kile tutakachokitoa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nukta ya pili ya maelezo yangu kwa ufupi, naomba tushikamane na tunaweza kufanya mabadiliko sisi wenyewe. Juzi nilipokuwa Tanga, nilipewa nafasi ya kutoa salamu kwa niaba ya mashekhe wa mikoa. Katika salamu zangu, moja ya maelezo niliyotoa, nilieleza mpango tulionao ndani ya BAKWATA juu ya kitu kinachoitwa Mufti Development Fund, mfuko wa maendeleo wa Mufti. Mfuko ule tunataka uchangiwe shilingi 400 kwa siku. Yaani mtu atokee aseme nitakuwa nachanga 400 kwa siku, au mimi nitakuwa nachanga shilingi 2800 kwa siku, au aseme mimi nitakuwa nachanga shilingi 12,000 kwa mwezi.
Tukafanya hesabu ya haraka haraka. Watanzania tuko milioni ngapi? 60 na kitu. Tunadhani Waislamu ni wangapi? Tanzania Waislamu ni wangapi? Tukubali hatuna sensa inayoonyesha dini, lakini tuseme sisi tuko mijini wengi, sisi tunaoa wake wanne, sisi tunazaa zaidi. Kwa vyovyote sisi tutakuwa milioni 30, 35 mpaka 40. Sisi Waislamu. Tuache wote hao, wapatikane Waislamu milioni 1 watakayekubali mpango huu. Milioni 1 tu. Fanya hesabu 12,000 mara milioni 1. Kila mwezi tutakusanya shilingi ngapi? Si una simu hapo? Kila mwezi Muislamu anayejitambua atoe milioni shilingi 12,000. Waislamu tuwe milioni 1 tutakayeweza kutoa shilingi 12,000 kwa kila mwezi. Kwa mwezi tutakusanya shilingi ngapi? Toa sauti. Naam? Milioni 12. Nimefanya hesabu vizuri? Shilingi 12,000 itolewe mara milioni 1. Ni bilioni 12. Tuna uwezo wa kukusanya bilioni 12 kwa mwezi. Kwa hiyo sisi Waislamu ni sleeping giants. Ni sleeping giant. Ni tembo kubwa, dude kubwa, lindovu likubwa, lakini limelala usingizi. Tunaweza kufanya mabadiliko ndani ya Uislamu katika nchi hii, watu wakabaki wanashangaa ndani ya mwezi mmoja. Ukisikia kituo cha afya, kituo cha afya kilichokamilika, kilichofuata taratibu zote za serikali ni milioni 500. Kumbe sisi tunaweza kujenga vituo vya afya 20 kila mwezi. Lakini je, tuna ikhlasi? Waislamu tuseme wako milioni 20 Tanzania, milioni 30. Sisi tunataka milioni 1 tu wakubali mpango huu. Kila mtu sina mimi, lakini ana simu tatu. Sina, anaweka vocha na MB, na kazi yako ni kutuma message za matusi. Ashakum sina, ana mahawara, hata nyumbani kwake huduma haziendi. Yaani wakati mwingine ukikaa una machozi yanakutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yajtamia ummati ala dhalal, ummati Muhammad hauwezi kukusanyika afu ikawa hovyo hovyo. Ndio tafsiri sahihi. Hivi mkusanyiko, umoja sisi Waislamu faida yake nini? Kwa Mufti kaja na mpango huo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaamua tuache hiyo ya kitaifa, hata Mwanza tukiamua tujisajili kwa uhakika. Tumeanzisha kitu kinaitwa Ahlul Khair. Sisi pale BAKWATA mwaka jana tulikusanya milioni 9. Na ni rahisi tu, mtu anasema mimi nitakuwa natoa 3,000 kwa mwezi, mimi nitakuwa natoa 10,000. Kuna watu wametoka vijana wa Kiislamu wako kwenye mabenki wapi, wamekuja wakatuambia, shekhe, mimi nipeni namba ya akaunti niwe nakatwa kila siku kwenye mshahara wangu. Tunao pale. Sasa umekuja huu mpango wa Mufti. Sasa huyu mtoto kijana wangu Suleiman, na tusimtazame kama mtoto. Kuna watu wanakosea hiyo. Kwanza mdogo. Jamani, nyie mnamjua Usama bin Zaidi? Sahaba huyu. Suleiman ana miaka mingapi? Ana miaka 32. Usama bin Zaidi amesilimu ana miaka 18. Chukua hiyo. Lakini baadaye Usama bin Zaidi Mtume alimpa imara, akawa kiongozi wa jeshi. Kuna Ali ibn Abi Talib amesilimu ana miaka 10. 10 kaslimu na akawa mwalimu wa maswahaba. Kuna mtu anaitwa Mus'ab ibn Umair kaslimu ana miaka 20 na akawa kijana mpigania dini. Sasa roho mbaya tu, Suleiman kumchaya mtoto mdogo miaka 30, mtu mzima huyu. Tumuunge mkono, tuache fitna, tuache hasadi.
Tupeleke mbele Uislamu. Nukta yangu ya tatu ni umoja wa kweli. Umoja wa kweli. Qur'ani Surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, 103. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ali Imran 103. Lazima tuwe wamoja. Mungu anasema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote, msiachane achane. Kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu pale mlipokuwa maadui, Mungu akawaunganisha na mkapambazukiwa, mmekuwa ndugu kwa sababu ya neema ya Uislamu. Na katika hili naomba nikazie, Waislamu lazima tushikamane. Tunataka umoja wa Watanzania. Sisi kama Tanzania tuna makabila tofauti, tuna dini tofauti, hatukatazwi kusimama pamoja kama Watanzania. Qur'ani imesema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mungu hajaukatazeni mahusiano mema na wasiokuwa Waislamu, tushikamane kama Watanzania. Lakini pia tuna wajibu, tukumbuke tuna wajibu. Qur'ani 103, tuna wajibu wa kushikamana kama Waislamu. Si Mtume anasema almuslim akhul muslim la yakhunhu wala yakdhibuhu wala yakhdhulhu kullu almuslimu ala almuslim haramun arduhu wa maluhu wa damuhu attaqwa hahuna attaqwa hahuna bihasbi mrii an yahtaqira akhahu muslim. Muislamu, unamkuta Muislamu anashiriki Muislamu mwenzie anadhalilishwa. Vijana wa Kiislamu, Mama Samia ni rais, mfano ni rais wa nchi, ni kiongozi wetu wa Tanzania, lakini ana imani yake kama ambavyo alivyokuwa Benjamin William Mkapa ni rais, lakini ana imani yake. Kama alivyokuwa John Joseph Pombe Magufuli ana imani yake, na huyu ana imani yake. Kijana wa Kiislamu na yeye anashiriki kumdhalilisha, kumtukana. Unaletewa picha ya matusi inayomtukana rais wa nchi na wewe unaishare. Kwanza ni rais wa nchi, unatakiwa umlinde kama rais wako, umtetee kama rais wako, na huo ndio uzalendo. Lakini pili, wewe ni kijana wa Kiislamu, huyu ni Muislamu mwenzio. Juzi nilikuwa nasikia anashambuliwa ile ndugu yetu anaitwa Rostam Aziz. Rostam Aziz. Rostam Aziz anashambuliwa, unajiuliza kwa nini? Ukitazama vizuri ni Uislamu wake tu. Anashambuliwa. Kwani tajiri mkubwa Tanzania ni yeye tu? Na ni mangapi ameyafanya mfano Rostam Aziz? Alafu hii habari ya kusema wewe si Muhindi, si Mwarabu, si Mpakistani, si nini? Jamani, tuna Waarabu humu nchini, babu zao wana miaka 300. Wewe unajiona Muha Mnyamwezi mnani, inawezekana umetoka juzi Kongo tu. Inawezekana tunakujua, watu wanakustahi tu, umetoka Rwanda, watu wanakujua. Huyu Rostam unayemuona si Muhindi, Mwarabu, Mpakistani, ana asili ya wapi? Inawezekana baba yake au babu yake amekizidi kizazi chenu. Wewe umetoka Rwanda, umetoka Uganda, umetoka Kenya na tunajua. Sasa ukisema hivi siku hizi, mimi nikisema hivi, oh, Sheikh Kabeke siku hizi anazungumza sana siasa. La, mimi ni shekhe, naongoza roho za watu, natakiwa niongoze kwenye kila jambo, kwenye dini na dunia yao. Mtume anasema i'mal li dunyaka kaannaka ta'ishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Dunia ni yetu pia Waislamu. Leo tunatafuta fedha hapa bila imetakiwa bilioni 200 ndio inatakiwa kwa kuanzia itakuwa 20 na kitu, ndio hivyo. Ule msikiti wa Aqsa unataka milioni 200. Leo tunajenga vituo vya afya tunahangaika, tunataka milioni zaidi ya 700, bilioni 1. Lazima tuwe na fedha. Alafu wakitokea wenye hela miongoni mwetu, sisi Waislamu tunageuka na sisi kuwa maadui zao. Wakitokea wenye cheo miongoni mwetu, na sisi eti Waislamu tunageuka kuwa maadui zao. Labda inatokea rais toka hivyo Muislamu. Hakuna cha siri, rais ni Muislamu. Kwani hii nchi ni ya Waislamu peke yao? Si kuna kipindi pia rais alikuwa Mkristo?
Na tunapomtetea Rais Samia, mfano tunapomsemea, tunapomwombea kheri, hatumwombee kwa maana ya Uislamu, yule ni rais. Na hapa tunaposema kuhusu Rostam Aziz, mfano leo anavyoshambuliwa na kutukana, jamani, kuna chuki kubwa ya kuona kwa nini wewe Waislamu wana nguvu za kiuchumi, wana hivi na vile, kwa nini Waislamu wewe kwenye madaraka fulani, kwa nini Waislamu wewe, kuna kitu kama hicho, na kama kupigwa vita hakiwezi kuisha. Ndiyo maana nawatangazieni tena hapa, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ametangaza kufunga. Tufungeni wana Mwanza, tupokee amri ya Mufti na maelekezo ya Mufti. Tufunge tarehe 22, itakuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tufunge saumu. Tuna maulidi ya mkoa itafanyika tarehe 27 pale Pasiansi, na hizi saumu zitafungwa, dua zitakuwa zinasomwa. Kilele kitakuwa siku ya Alhamisi pale Pasiansi. Bisada, tunakuomba wewe pia na Bisalama, saidieni Kaguna, wewe saidieni hata futari, watu waje wafuturu pale. Dua yetu itakuwa ya ajabu, watu wote watakuwa wavae nguo nyeupe siku hiyo. Tumwambie Mungu, hizi fitna zimekuwa nyingi, watu wanashambuliwa bila sababu, watu wanahusudiwa bila sababu. Hii nchi sio ya Waislamu peke yao wala sio ya Wakristo peke yao, hii nchi ni ya watu wote. Na ikitokea kuna Muislamu Mwenyezi Mungu amemjalia nguvu za kiuchumi, tumuunge mkono. Na wewe Muislamu usiinue mkono wako kumvunja na kukubali adhalilishwe. Chukulia mfano yule namsema Rostam, anafanya mambo mangapi katika jamii? Mimi nakumbuka amepata kuwa mweka hazina wa CCM. Nakumbuka amepata kuwa mbunge wa Igunga, si ndio hivyo? Ni mtu amefanya kazi za kijamii pia. Lakini Muislamu mwenyewe ndio anaingia kwenye TikTok, ndio anaingia kwenye Facebook, anaingia kwenye Instagram, anaingia kwenye magrupu ya WhatsApp kumvunjia heshima, kumtukana. Mimi nawaomba vijana wa Kiislamu, najua mnapenda, najua ukisema hivi hapa na waandishi hapo watazirusha rusha hizi, saa Kabeke chawa anatafuta mimi, naye atanihonga mimi, shekhe wa mkoa utanihonga shilingi ngapi? Ukitaka kunihonga mimi, unatakiwa ujipange shekhe. Mimi unihongi kidogo kidogo, utanihonga nini? Sasa utanihonga nini? Alafu mimi naishi na Mtume. Mtume anasema arrashi wal murtashi fi nar, mtu wa rushwa na mpokea rushwa motoni. Lakini lazima tuwakemee na tuwakumbushe, hasa vijana wa Kiislamu. Hakuna habari ya Uislamu kuwa mnyonge mnyonge. Wakati wa Mtume walikuwa maswahaba matajiri, mnajua hivyo. Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu amesilimu na miaka 38, lakini tajiri. Huyo mama aliolewa na Mtume Khadija binti Khuwailid, tajiri. Kuna sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Auf, tajiri. Kuna sahaba anaitwa Uthman ibn Affan, tajiri. Sasa habari yasema akitokea Muislamu hivi ana uwezo, ana cheo hivi, na nyie Waislamu mnashiriki kumshambulia. Haya ndio nataka niyaseme pia leo kwamba ustadhi wangu, baba yangu, mwanangu Sheikh Suleiman Kumchaya, usirudi nyuma. Tuhamasishe kama tunavyohamasisha watu kuswali, tuhamasishe pia watu kutafuta fedha. Swaleni Mtume. Tuhamasishe watu kutafuta fedha. Taasisi zetu zijipange vizuri. Pale BAKWATA jipangeni vizuri. Tumeweka wataalamu nyie. Tunataka tuone sasa maendeleo. Si mnasema tuweke wataalamu, tumewekeni. Mpaka unajua kuna shida. Mtu akiwa amesoma Kiingereza yes no nini ndio mtaalamu. Ukisoma huku qala Allahu Ta'ala wanasema wewe una hekima. Mimi nimeenda kuongea na mtu mmoja mjadala hivi tumejadiliana vizuri kabisa. Kumaliza sasa anaongea na watu wana Sheikh Kabeke bwana ana hekima, sio ana elimu. Yaani yuko na elimu mpaka wewe daktari una PhD, wewe elimu ndio hii ya Mungu ndio elimu. Kwa hiyo usia wangu katika hili leo, kwa sababu ni sherehe au ni shughuli ya kuzindua mchakato wa kuendelea kuchangia Masjid Aqsa, na pale msikitini hakuna cha hotuba nyingine, kuchangia tu pale msikitini, changisha fedha. Kikubwa usiiache kamati yako. Na kile hiyo nayo ni shida, usiache kamati. Mama zetu hawa wasogeze, kaa nao karibu, kubali kushauriwa, usiwe mkaidi. Hakuna anayejua kila kitu. Mimi shehe wako wa mkoa nashauriwa. Kuna time na jambo nataka naambiwa, shehe hiyo acha kwanza, subiri. Si umenielewa? Kubali.
Lakini waombee dua sana wale kina mama. Sijamuona mmoja, nimeona mmoja yuko kazini, tunamuombea na huko alikokwenda. Na nyie kina mama waungeni mkono wa kina mama. Mnakuwa na tabia ya kujiwekaweka mbali, ingieni kwenye Masjid ya Aqsa msaidie. Ingieni BAKWATA, BAKWATA yenu. Alafu BAKWATA sasa hivi ina nuru. BAKWATA inakubali maendeleo, inakubali mafanikio. Na hotuba zetu ndio hizi. Nimeenda kwenye hadhara maulidi moja hapa, nikasema sana kuhusu mambo ya uchaguzi, watu nendeni mkapige kura, nendeni mkasikize wagombea, alafu mchague viongozi mnawataka. Kwenye maulidi, siku ya kupiga kura jitokezeni mkapige kura. Wiki nzima nimetukanwa. Unaona Sheikh Kabeke badala ya kumuelezea Mtume karama zake alivyokuwa na nuru, meno yake yanatoa nuru, badala ya kueleza Mtume alivyokuwa anakuja kutuambia mambo ya uchaguzi. Eti hilo nimekosea hilo. Yaani ndio tunawaambia tu jamani, iko siku utakufa, kuna siku roho itashuka, haipandi, itapanda. Yaani hotuba hiyo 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 tu. Yaani hii dunia ni ya watu wengine, hatupaswi kukumbushana ya dunia. Sisi katika maulidi tusikumbushane kilimo, tusikumbushane uvuvi. Kuna uchaguzi unaendelea, tuseme jamani kuna uchaguzi. Kuna madhila tunafanyiwa, tuseme kuna madhila. Islamu gani huo? So shehe, mimi nitasimama kueleza kile ninachoona kitawasaidia waumini pia wa Kiislamu. Mfano hapa nimeelezeni habari ya uchumi. Kila mtu asikie uchungu kwa huna kazi. Kazi hata kama ni ndogo fanya, madhali inakupa riziki yako ya halali. Naomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto, na mtusamehe. Baada ya hapa tunataka tukimbie, tuna shughuli na tuna safari. Na sisi ratiba yetu tulikuwa tuko tayari toka saa 3, lakini hapa tunaona mjitaakhir kidogo. Kwa hiyo tuko pamoja nanyi na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie, atuunganishe tuwe kitu kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.